Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Mariam Omary, jiandaa Mheshimiwa Aidan Joseph Khenani.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi leo nikawa mchangiaji katika taarifa hii ya kamati yangu ya sheria ndogo. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunijalia nikapata pumzi hii nikaweza kusimama hapa leo. Lakini nisiende mbali sana kwa wingi wa shukrani hizo, niende moja kwa moja nijielekeze katika mchango wangu niliokusudia. Ni wote tumesikia hapa wakati mwenyekiti wa kamati alipotuwasilishia taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya sheria ndogo. Hata mimi ni maswali ambayo kwamba najiuliza sana. Sijui ni kwa mujibu wa jina la kamati lilivyowekwa sheria ndogo ndio tunapata mwanya wa kuzipuuza hizi sheria, ama sijui ni kitu gani ambacho kwamba kinatufanya tunapata huu mwanya wa kuweza kuzipuuza sheria hizi. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, azimio lililotolewa na Bunge kwenye mkutano wa 8 na wa 9, wote tunaweza kuangalia ni gepu la kiasi gani hapa ambalo kwamba wizara husika zilitakiwa zichukue hatua hadi kufikia leo na hatua hizi ziwe tayari kwenye makamiliko yake. Lakini cha kusikitisha, tunamaliza mkutano wa 10, ni miezi kadhaa hapo imepita, na tukiangalia bado changamoto hizi zinawakumba wananchi wetu ambao kwamba wako chini kule, ni wapiga kura wetu. Hili ni jambo la wazi ambalo kwamba haliwezi kufichika. Ni lazima tuwe makini katika utendaji wa kazi zetu, hususan kwenye sheria. Kwa mfano mmoja ambao kwamba nitautumia katika sheria hizi ambazo dosari hizi ambazo kwamba zimewasilishwa leo hapa, dosari nyingi zinatoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Kitu ambacho kwamba ofisi ya Rais TAMISEMI ndio wanaogusa wananchi wetu katika majukumu ya kila siku. Hakuna siku itapita mwananchi asiweze kuigusa ofisi ya TAMISEMI. Leo hii ofisi hii ya TAMISEMI ndio hiyo ambayo kwamba ina mkanganyiko mkubwa na mrundikano wa sheria hizi ambazo kwamba dosari hawajataka kuzifanyia kazi. Mfano mmoja nitumie sheria ndogo ya afya ya usafiri wa mazingira, ya usafi wa mazingira ya halmashauri ya Igungi. Tangazo la sheria lilitoka namba 555 ndani ya mkutano wa 8 wa Bunge. Kifungu cha 14 mabano 3 kinaeleza iwapo abiria atatupa taka nje ya chombo cha usafiri, kosa litachukuliwa limetendwa na mmiliki wa gari, dereva ama kondakta wake. Marekebisho yake yakataka yabadilishwe na kuwa hivi: marekebisho yafanyike katika sheria ndogo hii ili kuhakikisha mkosaji anatumikia adhabu kutokana na kosa alilotenda. Azimio tayari hapa limeshaweka wazi. Sasa sijui wizara ni kitu gani ambacho kwamba kilikuwa kinahitajika zaidi. Si azimio limeshasema kwamba tuondoe kwenye mmiliki wa gari, dereva na kondakta, tumlete mtenda kosa ahusike, awajibike kutumikia kosa lake. Nini changamoto? Kila kitu kimeshafafanuliwa tayari. Ni pale pale kwamba tunarudi tunasema labda ni kwa sababu imeitwa sheria ndogo, lakini si inatumika katika sheria. Lakini changamoto nyingine kubwa zaidi ambayo kwamba mimi naiona Ni kwamba bado Tanzania tunatunga sheria kwa kuangalia hapa tu. Hatutungi sheria ambazo kwamba zitaenda kuangalia 2025, 2026 mpaka 30, kwa sababu kama ingekuwa tukitunga sheria zetu tunaangalia kitu kinachokuja mbeleni, huu mkanganyiko wa sheria, marekebisho ya sheria ndogo za kila wakati, kila muda, kila muda, tungepunguza gepu kubwa sana. Ushauri wangu kwa mwanasheria mkuu wa serikali, mwenyekiti kampongeza na anayo kila hatua ya kupongezwa kwa ajili ya utendaji wake wa kazi. Mimi sijai kuwasiliana naye, sijai kumtafuta, lakini mwenzangu mmoja hapa mchangiaji alisema kwamba hata ukimtafuta muda wowote ule anakuwa yupo tayari kwa mashirikiano. Ni sawa, lakini twende tukatunge sheria ambazo kwamba zitatupunguzia gepu la sheria ndogo. Hizi sheria ndogo na kanuni tuzipunguze kwa kutunga sheria zinazoendana na muda. Hebu tuzipe gepu sheria zetu, ili sio kila siku, kila bunge litakalofuata tuna sheria ndogo, kila siku idadi ya sheria ndogo zinaongezeka. Mimi nina uhakika hata kama hizi ambazo kwamba zinafanyiwa kazi ziko nyingi huku nyuma zinakuja, kila siku tutaendelea kupitia sheria kila siku. Ni wakati wetu sasa twende tukatunge sheria zitakazoendana na Tanzania ya baadaye. Na baada ya hilo niende, baada ya kusimama hapo, niende kwenye ofisi ya Wizara ya Madini. Wizara ya Madini nayo wana jukumu kubwa sana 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 katika nchi yetu, na mapato makubwa, asilimia kubwa inatokana na kwenye Wizara ya Madini. Lakini nao sheria tatu ambazo kwamba bado hazijafanyiwa kazi, na ukiangalia hakuna sababu ya msingi ya kuto kufanyiwa kazi sheria hizo. Mfano, kifungu cha 15 kimeweka sharti la mchimbaji. Kifungu cha 15 kimeweka sharti la muuzaji ama mchimbaji anapotafuta leseni. Samahani, Wizara ya Madini, kanuni ya 6(2) inamtaka mtu yoyote mwenye leseni ya uchimbaji madini atoe notisi ndani ya siku 90 tangu tarehe ya kutangazwa kwa kanuni hizi ili hatua nyingine zichukuliwe kwa ajili ya ili kuipa nafasi wizara iweze kutangaza katika serikali na kuihakikisha serikali inapata hisa katika mgao huo. Hebu tuangalie hapa. Hii imewekwa kwamba ndani ya siku 90, lakini baadaye kwenye azimio ikasema hapa kikubwa kinachotakiwa ni kitu kidogo tu, sawa? Wameweka ndani ya siku 90, lakini ambacho kwamba sisi nini azimio lilishauri? Je, kama hizo siku 90 hakufanya hivyo? Ikatakiwa kwamba kanuni ifanyiwe marekebisho kwa kuongeza kifungu kitakachoonesha adhabu kwa kushindwa kutoa notisi ndani ya siku hizo 90. Jamani, mambo yako wazi. Inarekebishwa sheria, inatangazwa, bunge linaanza kuleta maazimio. Kwa nini wizara isitimize wajibu wao? Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono azimio la kamati.
Asante. Mheshimiwa Aidan Khenani, jiandae Dr. Leonard Madaraka.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa.
Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.